Mtu atapata maendeleo yoyote. Niguo kana tiguo? Mathira fire, Mathira noma, Wamumbi ni fire si fire? Eric Wamumbi ni fire si fire? Wamumbi anatosha atoshi? Unaweza ama hawezi? Aendelee asiendelee? Mnasema two term. Nyinyi mko kwa two term? Mko kwa two term? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Hatusemi Wamumbi aendelee ati two term ovyo. Kama ni masoko, wakati masoko yamepeanwa, sio kila sehemu imepata soko, lakini hapa Mathira mmepata. Si hii ya Marigiti hata imeisha. Neguo kana teguo? Mwenye kuleta masoko ni nani? Ni nani? Kwa sababu ako na uhusiano mzuri na serikali. That is the work of a member of parliament. Wale wamechagua mambo ya matusi waendelee. Siku ya uchaguzi ikifika, hawataulizwa ulitusi watu wangapi, hawataulizwa ulitusi mtu mkubwa nani. Wataulizwa wapi barabara, wapi masoko, wapi stima. Neguo kana teguo? Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu Wamumbi wao umeshikilia kazi nzuri, na sio Wamumbi peke yake. Hao viongozi unaona hapa, mimi ni washukuru hao viongozi wa Nyeri County, wameendelea kufanya kazi kwa bidii. Mimi najua siasa ya hapa, mimi najua siasa ya hapa ni ngumu kidogo, kama mnafikiri sina habari, lakini hao wanaume na dada yangu Rehab na hao wanaume wamekaa ngumu, wamekaa ngumu kwa sababu hauwezi sema siasa ni ngumu alafu utoke kusaidia watu yako, watu yako waumie. Neguo kana teguo? Hao watu wamefanya kazi mzuri, wamevumilia kabisa. Hao viongozi ni fire si fire? Ni noma si noma? Iko seneta wetu hapa Wamatinga amekaa ngumu. Wamatinga ni fire si fire? Amekaa ngumu kutetea watu ya Nyeri County. Hii serikali ambayo tulichagua miaka 5 tu itiishe hivyo na hakuna kitu tunapata. Amekaa hapo ndio tudai serikali ya William Ruto maendeleo, kwa sababu hii serikali ni sisi tulichagua. Kwani ilichaguliwa na kina nani? Si ni kura yetu? Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi, mwanaume kamili, mama kamili, hata hali ya anga ikiharibika, unakaa ngumu pale, unatetea ukiwa ndani, kwa sababu ukitoka nje huwezi tetea ukiwa huko nje. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Kwa hivyo hao wa viongozi na wavulia kofia. Mheshimiwa Senator Wamatinga, Mheshimiwa Rahab Mukami, Mheshimiwa wa Nyeri Town DMM Mathenge, Mheshimiwa wa Kieni, Mheshimiwa wa Chieni. Hao viongozi ni fire si fire? Ni fire si fire? DMM aendelee asiendelee? Washieni aendelee asiendelee? Wamumbi aendelee asiendelee? Rahab Mukami aendelee asiendelee? Rahab Mukami aendelee asiendelee? Wamatinga aendelee asiendelee? Wacha nione wala nasema waendelee, waendelee, waendelee. Yes. Hey. Hii serikali hatutoki. Hatutoki. Unajua mimi zamani nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Na mimi najua kuna ndugu zangu wengine walijaribu kunisawishi tutoke kwa serikali. Mimi nilikataa. Niliwaambia mambo mawili. Kwanza, tukitoka kwa serikali saa hii, watu wetu wamepata nini kutoka kwa hii serikali ambayo tulichagua? Si afadhali tungoje? Hata kama ni kutoka, tutoke huko mwisho kabisa kabisa huko huko. Ama namna gani? Wakati umekamua, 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 kama ni murago, sasa unaweza sasa sema tuendelee. So mimi I am very clear in my mind The decision taken by the leadership of Nyeri County, led by our senator and our brother Wamumbi na women rep wetu, that decision is in the interest of the people they represent. My brothers and sisters, history will judge you correctly. Historia haitawasahau nyinyi. Ama namna gani? Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Ithuĩ andũ a Meru twatũraga tene tũrĩ andũ a Mwai wa Kibaki. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Nĩ twanyitĩrĩre Kibaki wega wega biũ. Sisi tumekaa kama jamii, and the Meru people have never betrayed this region. The Meru people have stuck together with our brothers from Central, our brothers from Embu, from independence until now we are one community. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wale watu walisaidia Kibaki, si kina Kiraitu Murungi na Daudi Mwiraria, sao ndio walikataa na yeye hata wakati alikuwa anapigwa sehemu zingine hii Central. Neguo kana teguo? Si Mwai Kibaki alisimama 1992, alipata kiti 1992, silianguka, si alianguka? Si kulikuwa na mwingine amesimama hapa tu kwetu, kura ikawa split mara mbili. Wacha niongee ukweli leo, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ile makosa tulifanya 92 ni kusimamisha mtoto yetu Kibaki na kusimamisha mtoto yetu Kenneth Matiba. Hapo ndio tulipoteza. Na wakati huo hii eneo ilikuwa divided. Watu wa Meru sisi tulipiga kura kwa Mwai Kibaki. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Niendelee nisiendelee? So iko makosa gani leo nikisimama hapa leo nikitoka pande hiyo na mimi ni deputy president? Iko makosa? Iko makosa? Dawa ya deni, dawa ya deni, dawa ya deni. Hamutaki hiyo? Ama namna gani? So mimi, I know what I am doing and I know what will give us what we are looking for. Ile tunatafuta kama jamii haitapatikana na makelele na fitina na mambo ya ujinga. Itapatikana kwa kutumia akili. Tunajipanga namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, si ndio? Si uliona vile Kibaki alisimama nyuma ya mzee Moi mpaka anapigwa na aibu, mpaka siku ingine akakuwa demoted, akiwa hata rais, deputy vice president, akakuwa minister for health. Lakini alikaa hapo namna hii namna hii mpaka akakuwa rais baadaye. Neguo kana teguo? Nyinyi mnakumbuka Uhuru Kenyatta 2005 alikuwa amedanganywa na watu wengine karibu waende kwa upinzani. Wakati Mwai Kibaki alikuwa anasimama, wazee wa Gikuyu na Embu na Meru ndio walienda wakamwambia, hapana, kaa nyuma ya Kibaki, siku ingine utakuwa kitu ingine. Si baadaye alikuwa rais baadaye. So tusisumbuane, hii mambo ni kupangana. Tukae namna hii namna hii na tutumie akili, tusiwe wajinga, kwa sababu hasira ya mkizi ni furaha kwa nani? Ni furaha kwa nani? Hasira ya mkizi ni furaha ya mvuvi. Sababu mkizi ni ile samaki inaruka, inaruka na hasira juu, in the process inaanguka nje ya bahari kwa sababu ya hasira. Mvuvi anakamata samaki pole pole. Ni fire si fire, ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Nyinyi muko kwa two term, muko kwa two term. Wacha nione wala anasema two term, two term, two term, two term, two term. Bas, kwa hivyo leo sitaki leo kuwakumbusha yale mambo tumefanya hapa. Wamumbi anashinda hapa kila siku akisema ile mambo tumefanya hapa na ile inafanywa, mambo ya masoko, mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya maji. Hakuna haja nirudie hiyo. Wamumbi amesema, nyinyi wenyewe mnaiona na ni kweli, kama sio yeye kuwatetea kwa rais haingewezekana. Kwa hivyo nataka niwahakikishie mahitaji yenu yote ya maendeleo Kwa sababu mko na mjumbe anajua kukaa vizuri na wale wako kwa vyeo vya serikali, ndio akamue kwa watu wake wapate ile wanahitaji. Hata ile bado hamjapata itapatikana, kwa sababu tuko na heshima na Mheshimiwa Wamumbi. Wamumbi ni fire, si fire. Wamumbi ni noma, si noma. Wamumbi aendelee asiendelee? Wamumbi ni two term, si two term. Yeye ni two term. Wakiwa na William Ruto ni two term. Wamumbi na William Ruto ni two term. Wamumbi na William Ruto ni two term. Wacha nione, nione, nione two term, two term. Salala. Kumbe kumekuwa namna hii. Kumbe nyinyi Mathira ni fire. Kumbe nyinyi Mathira ni fire. Nyinyi ni watu ya Mbwekse. Nyinyi ni watu ya Mbwekse. Wacha nione Mbwekse, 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 Mbwekse. Salala. Basi. Ile tu nataka niongezee kwa sababu sitaki kuongea sana. Unajua tuko na by election pale mbele, mimi nataka kwenda kunyorosha hapo kidogo. Ama namna gani? Na hakuna story, hakuna kisirani, mimi naenda kunyorosha tu kidogo hapo. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Wacha nione wale wanasema niendelee, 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 niendelee. Ile mambo Wamumbi amesema itafanyika na ile ingine imefanywa.